Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa naomba niwashukuru ndugu waandishi wa habari, vijana wote wa CCM mliohudhuria hapa, lakini pia kipekee kabisa niwashukuru viongozi wangu wa CCM ngazi ya matawi, ngazi ya kata, wilaya, mkoa pamoja na taifa kwa kazi nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinasonga mbele.
Ndugu ChristanMahenge akiwa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa utendaji wa kazi.
Na niseme tu kwamba sisi kama wana Mufindi sio tu tunampongeza rais kwa sababu ametimiza wajibu wake. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya zaidi ya wajibu wake ambao tulimkabidhi sisi kama wana CCM, lakini amefanya zaidi ya wajibu wake kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele. Tumeshuhudia mambo kadha wa kadha yamefanyika kama nilivyosema, miradi ya mbalimbali ya huduma za jamii, lakini miradi ya kimaendeleo. Tumeshuhudia ujenzi wa miradi mikubwa kama vile Stiegler's Gorge kwa maana ya mradi wa umeme, lakini tumeshuhudia wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, lakini vile vile tumeshuhudia ndege zikinunuliwa kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za usafiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, naomba kama vijana tumpongeze na tumpigie makofi.
Aidha, ndugu ChristanMahenge amesema kuwa walioshinda kura za maoni wasishangilie wala wasinune, kwani kura za maoni sio kura za maamuzi. Vikao bado vina mamlaka ya kubariki au kubatilisha matokeo.
Kwa hiyo tumeshuhudia tarehe 20 kura za maoni zimefanyika kwa nafasi ya ubunge kwa majimbo yote matatu, Mufindi Kusini, Mufindi Kaskazini, lakini vile vile pamoja na Mafinga mjini. Kwa hiyo mchakato ulienda vizuri, lakini nilitaka tu niombe wanachama pamoja na vijana wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwa watulivu sana katika kipindi hiki, kwa sababu tumeshuhudia mchakato umeshafanyika, lakini tunasubiri taratibu zingine za vikao. Tumekuwa tukisikia maneno mengi ya kineno huko mitaani, minong'ono pamoja na migogoro na malumbano yasiyokuwa na tija, hasa kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wana CCM. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaombe wana CCM wenzangu katika kipindi hiki, naomba tuwe watulivu sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapaswa kushangilia wala hakuna mtu anayepaswa kununa katika kipindi hiki, kwa sababu michakato ya vikao bado haijafanyika. Vikao nao vina nafasi yake, tena nafasi ambayo ni kubwa kabisa, kwa sababu mchakato umefanyika, lakini kama nilivyosema awali kwamba walioshinda wasishangilie na wala walioshindwa wasinune, kwa sababu kura za maoni sio kura za uamuzi. Kura za maoni ni maoni ambayo yatasaidia vikao. Kwa hiyo vikao vitafanyika ili kutenda haki kwa wanachama na wagombea, kwa sababu uchunguzi wa kina umeshafanyika, hasa kwa hizi nafasi za ubunge ambazo tayari tumeshafanya kura za maoni. Uchunguzi wa kina umefanyika, taarifa zimeshafika kwenye ngazi mbalimbali za vikao ili kupima uhalali wa uchaguzi uliofanyika.
Pia ndugu ChristanMahenge alipata nafasi ya kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa waandishi wa habari.
Tukiendekeza uvunjaji wa kanuni kwenye chama, maana tutakiua chama. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba haki itendeke, waliokosea, waliofanya makosa kwenye mchakato hii hawatasamehewa. Vijana wengi sana wamechukua fomu kwenye nafasi za ubunge, nafasi za udiwani. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunaona kwamba chama chetu sasa demokrasia imeanza kukua, vijana wamekuwa wakishirikishwa kwenye shughuli mbalimbali kama hivi. Mimi niseme kwamba hakutakuwa na mpasuko, kwa sababu sisi wana CCM tumeelewa vizuri, tunajua miongozo ya chama na chama chetu kikiongozwa kwa haki pamoja na misingi imara ambayo imewekwa. Kwa hiyo mimi siamini kama kutakuwa na mpasuko, kwa sababu mwisho wa siku tunaimba wimbo mmoja, sisi ni CCM, lakini imani yetu ni moja na tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna mpasuko wakati tutakuwa tumeleta wagombea ambao ni waadilifu, lakini ni wagombea ambao watakuwa wanakubalika na kila mwanachama.
Mnafanya yapi kuondosha huo? Pengine inaweza kutokea mpasuko, kwa sababu sio kila alioshindwa anakubali kushindwa na anaona kabisa pengine kuna sehemu haki haikutendeka,
Mimi niseme tu kwamba kwanza wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini niseme tu kwamba mtu yote ambaye anaona haki haijatendeka, kama nilivyosema pale awali kwamba wafikishe malalamiko kwenye chama, vyombo vipo.
kwamba miongoni mwa wagombea wenu wameshindwa katika mchakato wa kura za maoni. Ukweli uko wapi katika hilo?
Mimi kwanza nikanushe ndugu mwandishi wa habari kwamba sisi kama mmoja wa vijana kwanza hatukuwa na mgombea wala chama hakijawahi kuwa na mgombea. Lakini wagombea wote waliogombea ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Wamegombea, walioshinda wameshinda, lakini bado kushinda kwao haimaanishi kwamba ndio wameshamaliza kazi imeisha. Nimeshazungumza pale awali kwamba vikao vitakaa kuhakikisha kwamba tunapitia mchakato mzima wa uchaguzi kuhakikisha kwamba tunaangalia ushindi wa watu ulikuwaje, aidha ulikuwa ni halali au ulikuwa ni haramu. Kwa hiyo sisi hatuna mgombea kama chama. Sisi kama UVCCM tunasema tu kwamba wanachama waendelee kuwa watulivu. Wawe watulivu sana, tuepuke migogoro na malumbano yasiyokuwa na hoja, yasiyokuwa na tija kwa kipindi hiki, kwa sababu katika kipindi hiki tunatakiwa kuwa watulivu huku tukisubiri mchakato ya vikao pamoja na chama kuhakikisha kwamba tunapata wagombea ambao ni wazuri. Kwa hiyo lakini niombe tu pia wanachama Kwa sababu tuna michakato ambayo inaendelea huko mbele ya ngazi ya udiwani. Niwaombe tu waendelee kuwa watulivu, lakini pia hata wagombea wanaogombea nafasi za udiwani wawe makini, wawe watulivu, wazingatie miongozo na kanuni ya chama. Wafanye siasa safi, lakini wafanye siasa zile za kuhakikisha kwamba hazivunji kanuni pamoja na miongozo ambayo chama imeweka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.